Sawa sawa.
Haya, bado narudi Mount Kenya. Wakikuyu, majina naitwa Sam. Sasa narudi kwa mtu anaitwa Kimani Ichungwah. Machungwa. Ni huyo ndio narudi kwake. I think huyu jamaa kutoka tukianza finance bill, huyu jamaa kwa parliament yeye alibebwa na ambulance. Alijificha kwa ambulance akitoroka akienda. Ukikuja huyu jamaa, yeye ndiye imekuwa kama ni taraja ya Ruto kukanyaga ndiye aingie Mount Kenya kusambaratisha Mount Kenya. Kimani Ichungwah huyu mmoja ndio amekuja, anajua tu ni Mkikuyu mwenzangu, lakini yeye tena ndiye anaenda kufanya nini? Kupeleka motion na kuweka mpaka lazima Rigathi Gachagua akafanyiwa impeachment. Sawa Kikuyu, nataka kuwauliza swali moja. Nyinyi mnafurahia na ile yenye Kimani Machungwa anawafanyia ama mnafurahia, mnasikia vizuri? Haya, kitu kingine ya pili, nawauliza mtu mmoja tu, majority leader, mtu mmoja tu, minority mmoja tu ndiye amefanya mpaka nani amefanya nini? Amekuwa mpaka mgonjwa Gachagua. Sasa Wakikuyu tunataka tuseme hivi ukweli. Nyinyi simkae chini juu ile wakati hii motion ya Gachagua kabla ianze, niliona mkituitia wazee wengine wanajiitanga Njuri Ncheke. Na mimi nikasema hao wazee ni wale wamepatiwa tu mia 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 na 50 bob ili waseme Kindiki akuwe kingpin. Sasa wacha niwalete hivi. Mmeona Kindiki amechukuliwa akawekwa kama deputy, si ndio? Hata kama koti ilisimamisha. Alafu Gachagua ameenda. Muona mahali Kimani Ichungwah amewakosanisha, mtakosa paka kingpin. Hiyo ndio kitu iko, mtakosa mpaka kingpin. Juu sasa kama mtu mwenye angekuwa, watu wenye wangekuwa ama wabunge wale wenye wangewakilisha watetee mtu wenu, wale ndio walikuwa wanasema yes yes. Akiongozwa na nani? Kimani Machungwa. Na kuna siku nikauliza, na hii kitu nataka niulize kama ikifikia hata kama ni Kimani Ichungwah mwenyewe ama Wakikuyu, mtu ambie ukweli. Huyu jamaa anakujanga ushago kweli? Huyu Kimani Ichungwah anakujanga ushago? Kitu kingine ya pili, huyu jamaa ako na bibi na watoto kweli? Juu huwezi tu ukakuwa umefocus kwa vitu za kuimpeach mtu na hata uangalie familia yake ikaaje. Mimi nashuku huyu mtu, nashuku Kimani Ichungwah vizuri. Kimani Ichungwah mimi nashuku, sidhani kama huyu mtu ako na bibi. Na huyu mtu anaweza kuwa tu kama ni shoga tu vile mimi huwa nasema. Yaani gay, yaani ni gay tu niseme hivi. Juu wewe unaona watu wanalia wenye wamekasirika na wamehuzunika kile kenye imefanyika huko Mount Kenya, na wewe ndio unafurahia. Mimi naambia Wakikuyu, jamaa mnafaa mfukuze. Hata tena mchome. Wacheni hata ile mlichomanga mlikachoma. Chomeni nyumba, chome huyu jamaa akose boma. Huyu jamaa akose boma. Aende aishi na Ruto State House. Juu ile State House, mimi nimekuja kugundua hii State House hii. Wakikuyu mkae mkijua ile ni lodging. Na tena hiyo kitu imekuwa kama jikoni. Yenye Ruto anakuja anaoga na kubadilisha nguo anaenda nje. Sasa mimi nasema hivi, kwa Kimani Ichungwah, Wakikuyu mkiwa wazuri, unajua ingekuwa ni Wajaluo, mimi naonanga Wajaluo mtu kama huyo, sasa yetu wangekuwa wameshachoma kila kitu. Kweli? Ndio mimi hapo napendanga tu Wajaluo hivi. Wangekuwa tu wameshachoma kila kitu. Mtu aende alale kwa lodging. So Kimani Ichungwah ako na advantage. Wakikuyu wakichoma atakimbia State House. So mimi naambia, nasema hivi Wakikuyu msilalie, wacheni sasa kusema mna focus kwa biashara na mfocus kuchoma kwa Kimani Ichungwah. Haki. Hiyo nawaomba tu. Mkifocus kwa biashara zenu, tena mkiamka mnasema tunapanga vile tunaenda kuchoma kwa Kimani Ichungwah. Na ile siku mnasikia Kimani Ichungwah anakuja, mnafanya hivi. Yaani mkijua anakuja, kitu ya kwanza akuja akipata tu nyumba ikiwaka, hizo nyumba zikiwaka moto. Na kama hata mnajua kuna maplot na nyinyi ni Wakikuyu, hizo maplot fanyieni biashara mapema mapema. Juu Hivi Kimani Ichungwah amefanya makosa ingine kubwa sana. Hapa mahali amefanya makosa ni hivi. My friend, Mount Kenya kukuja kuona uongozi tena itakuwa after 50 years. Ni ukweli. Juu hapa mmegorokwa akili na alafu wakatumia mtu wa Mount Kenya kuwasambaratisha. Kitu nitawasaidia tu biashara, nyinyi fanyeni biashara. Fanyeni tu biashara sahi, lakini chomeni kwa Kimani Ichungwah. Si unajua wakati wa maandamano ya Azimio mlisema hao watu wa mawe, my friend. Lakini wakati wa Gen Z mliona nini ilifanyika? Na bado ni history iko. So na nyinyi huko tu ni Mount Kenya tu hivyo. Nyinyi na nyinyi chukueni tu time. Kimani Ichungwah aende aishi State House. Hata ndiye atakuwa analindia Ruto bibi yake, yeye akiwa ameenda zake. Lakini mimi tu kitu imenika yenye nasema ukweli. Gachagua naye akitoka, akipona ama hata akuwe atolewe, Gachagua sasa ufanye hivi. Kitu ya kwanza ufanye hivi. Biashara zako kama zinaendelea, enda utulia uangalia biashara zako. Sasa achana hata na uongozi. Sema sasa tena narudi kwa uongozi sijui nini na nini. Uongozi itakukubali kama Ruto ameshatoka. Na hata Ruto amejua anaenda shoti moja tu, anaenda anarudi anakaa nyumbani. Mimi unajua vitu zingine ni furaha zingine, watu mnaweza kuwa mnafurahia ati sasa mnasema ametoka ameenda. Mmefurahia yeye ndiye alikuwa mkabila. Na mkienda kuangalia kwa serikali vile wakali wamepangwa, CEO wenye wamepangwa, yani ma CEO utashindwa.
CEO.
Kwani hii Kenya ni ya wakale? Unapata tu mtu pale, ukiuliza wewe ni nani? Mimi ni Chirchir. Wewe ni nani? Mimi sijui ni Ruto, sijui mimi nani, mimi ni mtu fulani.
Ni Ruto.
Na ukitaka kujua vizuri unaangaliaga kwa meno. Ndio unajua huyu tu ni mkale. Angalia tu meno unajua huyu ni mkale. Sasa hiyo ofisi huwezi ukapata pale. Saa hii Mkikuyu ama upate sio, upate sio ni Mkikuyu. Ama upate saa hii ni Mjaluo. Angalia paka airport. Nani ako pale? Jina inajiita Chirchir. Enda port. Nani ako pale? Sijui nani Ruto.
Kenya Power.
Kuja kwa nini? Mwenye amesimamia maji. Sijui ni nani huyo. Mkale.
KCB Bank.
Mkale. Yaani wakale kila mahali mkale. Alafu mnakuja mnasema ati Gachagua ndio mkabila. Juu Gachagua kusema tu adherere. Hapa tu CBD kusema tu adherere. Ikasemekana yeye ni mkabila. Kumbe mjui mkabila alikuwa ni huyu mtu. Alafu unapata ng'ombe inaitwa Kimani Ichungwah ndio inasimama. Mimi naita Kimani Ichungwah. Kwanza acha nikwambie Kimani Ichungwah, wewe ni kipi? Wewe ni kipi? Ile kitu nasemanga wewe ni kipi? Na wewe ni kama mtoto tu hivi. Hata tuseme hata sijui kama hata ukienda kwa choo unatumianga tishu. Ndio kwa sababu Ruto anakutumia wewe ni tishu yake. Yaani akili ndio yenye. Bwana wa Kikuyu huyu mtu si Mkikuyu. Ndio kwa sababu ameitwa Machungwa. Hii jina Kimani hii hata sidhani. Huyu mtu si Mkikuyu my friend. Hata ukimwangalia pia muangalie ile sura na muangalie meno yake. Huyu mtu ni kama ni Mkale pia. Juu mimi hakuna vile kama Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro mwenyewe alikuwa kwa hiyo, lakini sasa alijitoa. Sasa alijua huyu ni Mkikuyu mwenzangu. Uliona akisumbukana tena? Lakini unaona huyu mtu anaitwa Kimani Machungwa, vitu zenye amefanya za ujinga na tena anafurahia. Sasa najua hata ako State House sasa anataka kula lunch.
Naosha vyombo.
Asubuhi anaamkia pale. Jioni anaamkia pale. Sasa hapa ni pale. Ndio kwa sababu nikwambia huyu jamaa wa Kikuyu wakichoma tu kwa huyu jamaa, yeye breakfast itakuwa pale. Kila kitu ni pale, makao yake itakuwa pale.
Kuosha vyombo.
Kuosha vyombo na kujua leo wageni wameingia wangapi itakuwa ni kazi yake. Na mimi nataka kuambia hivi Wakikuyu, kitu mnaomba tu usimchome kwa nani, kwa huyu jamaa. Hata pia sisi tu. Mimi mwenye naongea sana sana kwa Wakikuyu, mimi nifurahie peke yangu. Sitaki watu wengine wafurahie. Mimi peke yangu nifurahie. Juu kwa sababu gani? Mimi si Mkikuyu, lakini mimi ndio napigania, naongea sana kana kwamba yani ule mtu ni wa, yani mimi, yani ni kabila yangu.
Lakini sasa Wakikuyu wenyewe tena Mount Kenya nao hawataki kuongea bwana. Hawataki. Yaani hey.